Mtangazaji maarufu kutoka nchini Tanzania Divathebawse ameamua kutoka kimya kutokana na ishu ambayo imeendelea kwenye mitandao ya kijamii kati ya Nancy ambaye ni mke wa Roma na Mange Kimambi, baada ya story ambayo ilionekana kwamba ilikuwa ni story ya uongo ambayo ilimuonesha mke wa Roma akikumbatiana na mwanaume na ikasambazwa kwenye social media ikionekana kwamba mke wa Roma amekuwa akimsaliti mume wake, kama ambavyo tunafahamu kwamba Roma kwa sasa yupo nchini Marekani kwa muda mrefu. Divathebawse ameamua kuandika ujumbe kwa ajili ya kumshauri Nancy, mke wa Roma, na kuzungumzia mtazamo wake kile ambacho anakiona kwamba hakiko sawa kwa mambo ambayo yamekuwa yakifanyika. Ameandika, anasema, ukiona mtu ameshika simu anarekodi video mbele yako akiwa amenyanyua simu juu, anarekodi kijanja, do something hapo hapo. Take that phone, vunja, akaripoti anakojua yeye. Cheap people here for cheap publicity. Kingine, acheni kuongea mambo yenu private kwa mtu yeyote. Wanaowaangaza ni watu wa karibu kabisa ambao ni familia na mnawaamini sana, ndio maana mambo yanatoka nje, ni hawa hawa tunacheka nao. Ukiwa maarufu, be careful, usiamini yoyote. Dunia ina watu wa ajabu, wabaya sana. Sasa hivi yani unatumiwa IP address ya anayekuandika au anayesambaza ni yule unayemuita ndugu, rafiki, msaidizi wangu. Hawa ndio wanasambaza habari na akaunti zao fake. Tusikaribishe watu majumbani sana na tuwe na limit ya maongezi na matendo. Kinachosikitisha sana kwa watu maarufu ni no real friends, watu wako na wewe kimaslahi ya either mkwanja au kuonekana anakujua. Nampa pia pole mke wa Roma, amemtag Mrs Roma 2030. Pole, haikuwa hivyo walifikiria, ila pia ilikuwa ni njia Mungu kapanga ya kumkamata huyo mtu. Huu ni ujumbe mrefu ambao ameuandika Divathebawse baada ya ishu ya mke wa Roma Nancy kuoneshwa katika video akikumbatiana na mwanaume, na baadaye ikaja kufahamika kwamba Nancy alikuwa na ndugu zake na shemeji zake, kwa maana ndugu zake Roma pamoja na wifi zake, na mtu ambaye alirekodi hakujua ni nini ambacho kinaendelea, ama aliamua tu kufanya vile kwa ajili ya kumchafua. Una maoni gani kuhusiana na ujumbe huu ambao ameuandika Divathebawse? Tuandikie comment zako chini hapo. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata stori zetu pale tu tunapozipandisha.
Ndio kwa maana.
Nina hasira.
Hapana, usifanye kimya.
Umepata shilingi ngapi dada? Umelipwa shilingi ngapi? Eh?
Naomba unisamehe.
Umelipwa shilingi ngapi? Naomba niambie umelipwa shilingi ngapi? Mimi sina shida kukugusa, simshiriki mtu wa watu. Kama una kifafa chako kaanguka kafa. Umelipwa shilingi ngapi? Eh?
Naomba unisamehe.
Umelipwa shilingi ngapi?
Wewe sema ukweli wako.
Sijalipwa.
Umelipwa shilingi ngapi na huyo Mange? Unajua Mange ni mtu ambaye ananichafua kila siku kwa vitu vya kipumbavu.
Eli, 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 video za Juliana zote
Umelipwa shilingi ngapi?
Sijalipwa dada.
zipo kwenye akaunti.
Kaka, dada, huyu
Naomba unisamehe.
Zote.
nilokumbatiana naye, nilokuwa naye ni shemeji yangu.
Zote zipo. Zote zipo. Mwambie kuonyesha.
Niko na shemeji yangu mkubwa, mke wake ni huyu. Niko na mawifi zangu dada. Niangalie vizuri.
Naomba unisamehe, nakuomba.
Location zote
Wadogo,
Bako
nisikilize vizuri. Usiniambie unaomba samahani. Wewe unajua yule dada ananichafua mara ngapi? Unaharibu status brand yangu ambayo nimetengeneza kwa miaka mingapi? Mimi sio mtu wa kuja Juliana.
Umesikia dadangu?
Hadi nafika Juliana niko na watu ambao naelewa nafanyaje. Mume wangu anajua niko wapi. Hebu unanielewa sijui?
Naomba unisamehe, nakuomba.
Na nilikuona since naingia we dada. Serious nakwambia from deep nakuona una record. Namwambia wifi yangu yule mwenye mimba, naomba muangalie yule dada ananiangalia na tangu naingia. Na ndio maana hawa tuliona post nikamwambia shemeji yangu, dada leo ni rekodi ni yule. Kwa nini ili iweje? Umelipwa shilingi ngapi? Yaani niambie kwanza umelipwa shilingi ngapi? Naomba niambie ulilipwa shilingi ngapi?
Sijalipwa. Sijalipwa dada.
Sasa ili iweje?
Naomba unisamehe,
Dada, huyu ni
Unajua
nakuomba.
mke.
unachafua, unachafua.
Unajua huyu ni mke.
Mimi ni mke wa mtu eh. Hata ningekuwa niko na bwana, mimi ni mke wa mtu.
Naomba unisamehe, sitarudia tena. Nisamehe. Pale nilikosea, hapana, naomba unisamehe dada.
Unataka kuharibu ndoa yangu au? Au mnaamini huko mitandaoni kwamba mimi nimegombana na mume wangu?
Hamna, naomba unisamehe.
Au nikuthibitishe kwamba mimi na mume wangu tuko sawa? Mume wangu ndo kaniambia sasa nije huko ofisini nisikuache.
Naomba unisamehe, nakuomba.
Na sikuache dada.
Yaani yeye ndo amepigia simu.
I swear, mume wangu niko tushasamehe.
Dada, unaona mimi nilikwambia Aisha?
Mume wangu kapiga simu nisikuache na aishi.
Yaani yeye ndo amenipigia simu mimi, amenilalamikia. Mimi nilisamehe binafsi.
Sikusamehe dadangu, sikudanganye.
Yeye ndo alipiga simu.
Yaani watu kama wewe wako wengi.
Mpigie simu. Nancy, mpigie simu Roma.
Mtu kama wewe mko wengi sana. Kwa sababu watu mnachafua watu pasipo kuwafahamu. Nimekuja na familia yangu msichana, familia yangu. Huyu ni shemeji yangu mdogo wake baba Ivan. Huyu ni dada yangu kaolewa na kakake baba Ivan. Niko na mawifi zangu nimeongozana nao naingia nao. You post me, you don't know me. Nakumbatiwa na shemeji yangu.
Naomba unisamehe.
Stop it.